Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amesema serikali inaendelea kutambua changamoto ya usonji katika jamii, hivyo kupitia sera mpya ya elimu inayotambua kundi hilo ambalo ndani yake lina vipaji maalum. Ridhiwani ameyasema hayo katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi leo Februari 11, 2025 jijini Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Centre, huku akisema kupitia chuo cha Patan kinaendelea kuwaangalia na kuwafundisha waalimu na kukuza vipaji vya vijana wenye usonji.
Mageuzi ya kiuchumi na kijamii duniani kote yanachagizwa kwa kiasi kikubwa na maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Aidha, msingi mkubwa wa maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu ni rasilimali watu yanayochochewa na maarifa na ujuzi katika nyanja ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yaani STEM. Kwa muktadha huu, ushiriki na mchango wa makundi yote katika jamii ikiwepo hili la wanawake na wasichana ni muhimu ili kuyafikia maendeleo hayo. Nataka niishukuru sana michango mizuri iliyotolewa na wote, lakini kwa kifupi mniruhusu nigusie eneo moja ambalo liligusiwa na kama sitokosea mchangiaji wa mada iliyotolewa Bibi Esther Mengi, ambaye yeye aligusia watoto wenye magonjwa ya usonji au changamoto ya usonji. Nataka nimhakikishie ndugu Esther pamoja na wengineo wote, serikali inaendelea kutambua changamoto ya usonji katika jamii yetu, na katika kufanya hilo kupitia sera mpya ya elimu, jambo la vijana wenye usonji ambao ndani yake wana kipaji maalum nalo pia limeangaliwa. Tunacho chuo cha Patan ambacho chuo hiki kinaendelea kuwaangalia na kufundisha walimu na kukuza vipaji vya vijana wenye usonji. Hivyo nataka kuhakikishia Watanzania kwamba jambo hili na kundi hili halijaachwa nyuma. Kazi tulionayo sisi ni kuendelea kuwalea vijana hawa katika vipaji vyao, ni kuendelea kuwakuza katika vipaji vyao ili matunda mazuri kama haya uliyozungumza yaweze kupatikana.
Nimefurahi sana siku ya leo kuwa mmojawapo ya watu waliohudhuria katika semina hii ya kumwezesha mwanamke na wasichana katika masuala mbalimbali ya sayansi. Mimi kama mwanafunzi wa sekondari nime be inspired kwenye mambo ya sayansi, na kutokana na mambo mbalimbali ambayo yameonyeshwa hapa leo yamenifanya mimi niwe mmojawapo kati ya watu wale ambao wanapenda kujiingiza katika mambo ya sayansi. Jambo ambalo limeniinspire sana mimi hapa ni swala la cyber security.
Nami nimefurahi kwa Mama Samia kutupa siku hii. Tumekusanyika mahali hapa sisi kama wasichana tunaosoma sayansi, masomo ya sayansi, tumeimarisha na kuhamasisha kwamba sayansi ni muhimu katika nchi yetu ya Tanzania. Nasi tunaahidi kwamba tutaongeza bidii na juhudi katika kusoma masomo yetu ya sayansi ili kuitangaza Tanzania kwenye mataifa tofauti tofauti kupitia sayansi na teknolojia.
Nimeinspire sana kwa vitu vingi, kwa mfano kuelezea mambo ya wanawake kujiamini katika mambo ya sayansi, na pia kuna kitu ambacho cyberbullying ambacho kiliinspire sana na kiweza kunihamasisha mimi hata nikiwa mkubwa niweze kujiamini na kushawishi wasichana wenzangu kujihusisha na swala ya wanasayansi, kwa kuwa haya masomo sio ya wanaume tu, na hata sio wasichana tunaweza. Hicho ndicho nilichojifunza kwa siku ya leo.
Katika mafunzo niliyoyapata nimefanikiwa kubuni modo ambayo nimekuja nayo leo siku ya mwanamke na sayansi pamoja na mabinti na sayansi. Modo hii hapa ni mfano wa traffic light za barabarani na hii hapa ni mfano wa barabara zetu ambayo ni hapa ni junction ambayo ni makutano ya barabara nne ambayo ya mbele, pembeni, pembeni pamoja na nyuma.
Kwa leo nimekuja hapa nina programu hapa ambayo ninaidemonstrate ni programu ya artificial intelligence. Hii programu ipo kwenye kompyuta na kompyuta hii unaandika codes tofauti tofauti ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufanya mambo tofauti. Kwa mfano, kama unataka kufungua kompyuta yako, unataka ufungue YouTube, unataka umsearch Diamond Platnumz, Samia Suluhu Hassan, lakini hauna muda wa kusearch, labda unafanya vitu na vinginevyo. Hii AI mara nyingi ni mfumo ambao unaweza ukaongea nao. Kwa hiyo ni mashine ambayo unaweza ukaongea nayo ukamwambia akusaidie kitu alafu inakupa kulingana na code ulizoziandika. Lengo la kuanzisha hii ilikuwa kusaidia watu waweze ku simplify kazi yao.
Na furaha sana mimi kama msichana leo nimekuja kwenye tamasha la kujua umuhimu wa msichana. Nimepata fursa mbalimbali, nimejua jinsi gani sayansi inaweza kunisaidia kukomboa dunia na kuwa inspire wanawake wenzangu kusoma science, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa inaonekana kwamba wanawake kusoma science ni kitu ambacho hakiwezekani, na pia kusoma science ilikuwa ni vigumu kwa sababu ilikuwa ni nadharia. Lakini kwa sasa hivi kwenye mashule yetu, Mama Samia tunamshukuru sana, ametuletea walimu na vifaa vingi vya sayansi ambavyo tumeweza kutusaidia kujifunza science kwa vitendo na kuelewa vizuri.
Katika siku hii ya wanawake ambayo tunaadhimisha wanawake katika kuparticipate katika mambo ya science, sisi kama team United Republic of Tanzania from First Global Challenge tumeamua kutengeneza kitu kama hichi ili kuweza kuhamasisha wasichana ambao ni wanawake watarajiwa kwamba wanaweza kufanya kama sisi au zaidi ya sisi. Kwa hiyo wasiogope na fursa zipo. Pia kama sisi hatuwezi kufanya hivi vitu peke yetu. Kwa hiyo we still need support from the government. Although tumeweza kufanikisha mpaka hapa, lakini still we need support from the government. We need to do more than what we have done right now. We tumebuild interest inside of us kwamba we are ready to do anything. Na waamini kwamba mradi wetu ukiwezeshwa na kufanikishwa, tunaweza kusaidia ma millions of people, kwamba kuna watu wanateseka sana mabarabarani, labda kuweza kuungua na jua kwa sababu wanafanya kazi za barabarani, lakini mradi ukiwezesha, tunaweza tukatengeneza kitu ambacho instead of people wataenda kufanya hicho kitu ambao itawasaidia watu kuweza kutoka katika matatizo tofauti, lakini pia itatumika katika mambo ya industries ambayo itasaidia na itarahisisha bidhaa kuwa quality and good for the use of people.
Katika maadhimisho hayo kitaifa, kauli mbiu inasema kufunga fursa za kikazi za STEM, sauti ya mwanamke katika taaluma na kazi za kisayansi.